Wacha tuwe na imani, ewe Mungu wa Israeli. Angalia wana wa Israeli, uliwafanyia miujiza mikubwa na kwa imani ikatimia. Jehova ukawaweka pale jangwani kwa ile miaka walikaa Mungu. Hata wakati walikuja wakakwazi, wakati Musa ulienda kunena na Musa katika mlima wa Sinai. Maandiko yanasema ya kwamba hata kwa haya yote hukukosa kuwapa wingu ya kuwakinga mvua, ya kuwakinga jua, na hukukosa kuwapatia wingu la kuwapatia mwangaza wa usiku, kwa sababu we ni Mungu mwenye neema, we ni Mungu ambaye unaturehemu, Mungu wa Israeli, Mungu mwenye uwezo, Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linanifurahisha kwa sababu unasema ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa pale jangwani, nguo zao hazikuchakaa, viatu zao hazikuchakaa. Usikubali Jehova imani yetu ichakae. Usikubali Jehova Mungu wa mbinguni mioyo yetu ichakae. Mungu nakuomba, Mungu mwenye uwezo, uweze kutupatia upendo, tukapendane sisi kwa sisi, tukaweze kuliinua jina lako Jehova kwa imani, kwa sababu unasema ya kwamba mtu ambaye imani yake huwa inatupwa tupwa hapa na pale, huyo asidhani kama atapata chochote kile kutoka kwa Bwana. Imani, tupatie imani. Angalia Ibrahim alienda kukutolea mtoto akiamini ya kwamba katika wafu kuna ufufuo. Tupatie imani, tuache kuona vitu za dunia. Imani yetu tuache kuweka vitu katika ndani ya vitu za dunia. Imani yetu Mungu iweze kuwa iko ndani yako. Vitu za dunia tutasiwacha. Mungu wa mbinguni, kama uko na uwezo wa kutuumba na ukatuweka hapa chini ya jua, uko na uwezo wa kutupatia pumzi, kwa nini Mungu wa Israeli tusiwe na imani? Hakuna jambo kwako halitawezekana. Kwa nini tusiwe na imani utasimamisha watoto wetu? Kwa nini tusiwe na imani watoto wetu watapata kazi? Kwa nini tusiwe na imani nyumba zetu zitasimama? Kile ambaye shetani alipanda ndani yetu, ndiposa imani ikainama, ambaye ni roho chafu, ambaye ni kukosa upendo, na kuomba ukatuondolee. Hayo ni mapepo ndani ya maisha yetu. Mungu wa Israeli haupendezwi na mambo kama hayo. Na kuomba Mungu wa mbinguni, ninakutafuta mchana wa leo, ukaweze Jehova kutuangalia kwa wema, ukaweze kutuwasa mema kama Yeremia, ukaweze kutuwasia mambo ya ajabu kulingana na imani yetu. Tunakuamini. Yesu Kristo alisema ya kwamba imani yetu nayo itatuponya. Na hakika Mungu wa Israeli, imani imekuwa ikituponya, kwa sababu hata shetani akitugusa, tunaamini kuna uponyaji kupitia njia ya msalaba. Na Mungu wa mbinguni, naamini ya kwamba utasiti kunitendea, naamini ya kwamba utaniinua, naamini ya kwamba utanena, naamini ya kwamba utainua huyo mama, naamini ya kwamba utainua huyo mzee, utainua huyo ndugu, Mungu wa mbinguni, kwa sababu imani yako inatutosha. Jehova Mungu wa Israeli, pokea sifa, utukufu ni wako. Ili ni neno lako, hii ambaye ni silaha ambao umetupatia ule kupikana na ule mwovu, kupikana na ule shetani. Mungu wa mbinguni, wacha tuwe na imani, ushindi uko upande wetu. Wacha tuwe na imani ya kwamba utatutendea maajabu. Wacha tuwe na imani, wewe ndio Mungu uliyetuumba na ukatuweka hapa chini ya jua. Wacha tuwe na imani, mali yetu yote ni mali yako. Wacha tuwe na imani, pasipokuwa na wewe hatuwezi kamwe. Wacha tuwe na imani, wewe Mungu unapenda sisi tukipenda wenzetu, kwa sababu wewe ni Jehova. Tuache kuabudu mali, tuache kuabudu hata watoto, tukuabudu wewe, kwa sababu ndio umetupatia hizo zote, katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Masia, ninakushukuru Mweza. Jina lako litukuzwe na jina lako likainuliwe. Pokea sifa ewe Mungu, pokea sifa ewe Mtakatifu, pokea sifa kwa sababu wewe ni Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Mungu. Niko na imani uko pamoja na mimi, niko na imani mahali umenitoa ni mkono wako, wala si nguvu zangu. Jehova unatubariki, tunaanza kuona ni nguvu zetu, kwa sababu imani yetu imetoweka. Tumeanza kuona unatuinua, tunaanza kuona ni uwezo wetu. Ile imani ya kuamini ya kwamba ni wewe inatutoweka. Mungu wa mbinguni, ninakataa Ninakataa Mungu na kuomba ukaniweke katika njia inayostahili Jehova, ndiposa niweze kufundisha watu wako, ndiposa watu wako wakapokee ili neno katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba wewe ni mweza, ninaamini ya kwamba Jehova Mungu wa Israeli, pasipokuwa na njia unaitengeneza kwa imani. Jehova, ninaamini ya kwamba huyo mama ambaye hata ana watoto kwa imani atapokea watoto. Tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ni wa 2 mstari wa 5 unanena ya kwamba mama aliyekuwa tasa sasa ni mama watoto 7, na aliyekuwa na watoto ameachwa bila. Mungu, na kuomba usikubali imani yetu itoweke, bali utupatie nguvu ya kustahimili ile imani katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, asante Mtakatifu.